Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, uhamisho na mabadiliko ya viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi, uhamisho na mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Wakuu wa wilaya: Bwana Godfrey Eliakimu Mzava, afisa tarafa ya Ilemela, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Moshi kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Bwana James Wilbert Kaji aliyeteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Bwana Michael John Semendu, katibu tawala wa wilaya ya Iringa, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu kuchukua nafasi ya Bi Veronica Albogasti Kesi ambaye amestaafu. Bwana Kaman Juma Simba, katibu tawala wa wilaya ya Arusha, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga kuchukua nafasi ya Dr. Julius Kenneth Nengu ambaye amestaafu. Bwana Hamaji Rajabu Mbega, katibu tawala wa wilaya ya Kahama, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi. Bwana Peter Nicholas Masindi, katibu tawala wa wilaya ya Mkalama, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kishapu. Bwana Josephat Mkude amehamishwa kutoka wilaya ya Kishapu kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha kuchukua nafasi ya Bwana Felician Gaspar Mtangehera ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bwana Joakim Tobias Nyingo amehamishwa kutoka wilaya Kilolo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi. Bi Rebecca Sanga Msemwa amehamishwa kutoka wilaya ya Bahi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo. Bwana Hassan Omari Bomboko amehamishwa kutoka wilaya ya Ubungo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Bwana Lazaro Jacob Twange amehamishwa kutoka wilaya ya Hai kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Bi Kisa Gwakisa Kasongwa amehamishwa kutoka wilaya ya Njombe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Makete, pamoja na Juma Samuel Sweda amehamishwa kutoka wilaya ya Makete kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Njombe. Makatibu tawala wa wilaya: Bwana Jacob Julius Rombo amehamishwa kutoka wilaya ya Mbogwe kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Arusha kuchukua nafasi ya Bwana Kamana Juma Simba ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga. Bwana Bernard Dominic Urasa, afisa tawala mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa, ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Iringa kuchukua nafasi ya Bwana Michael John Sambindu ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu. Bwana Paul Francis Fati, mhadhiri wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo, ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mbogwe kuchukua nafasi ya Bwana Jacob Julius Rombo ambaye amehamishwa kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Arusha. Bi Happiness John Sule, mkuu wa kitengo cha maktaba ya nyaraka wa Chama cha Mapinduzi CCM, ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mkalama kuchukua nafasi ya Bwana Peter Nicholas Mashinde ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kishapu, pamoja na Bi Groli Absalom, afisa tarafa ya Bashnet Babati, ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kahama kuchukua nafasi ya Bwana Ahmad Rajabu Mbega ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi. Kwa upande wa wakurugenzi watendaji wa halmashauri, Bi Edwin Lusa Bayona, mkuu wa kitengo cha sheria halmashauri ya wilaya ya Mwanga, ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe kuchukua nafasi ya Bi Sada Selimani Mwaruka ambaye atapangiwa majukumu mengine. Bi Christina Daniel Bunini, mkuu wa idara ya utawala na rasilimali watu halmashauri ya wilaya ya Sengerema, ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kuchukua nafasi ya mhandisi Stefano Bulili Kaliwa ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Dr. Mwinyi Omari Mwinyi, mtakwimu mwandamizi ofisi ya taifa takwimu NBS, ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Bwana Alfada Mshauri Etanga, meneja wa maendeleo ya biashara na wateja benki ya Exim, ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Masasi. Bi Erika Elfrasi Yegela aliyewahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya mji wa Masasi ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya kuchukua nafasi ya Bwana Paul Swera ambaye amestaafu. Bipili Ramadhani Kitwana, mkuu wa idara ya utawala na rasilimali watu halmashauri ya manispaa ya Morogoro, ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Ifakara. Bizahara Muhindi Michuzi amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Ifakara kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Meatu kuchukua nafasi ya Bwana Athumani Hamis Masasi ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bi Lwema Isaya Peter amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya Busokelo kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero kuchukua nafasi ya Bwana Lino Pius Mwageni ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bi Beatrice Clever Mwinuka amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Masasi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kilosa kuchukua nafasi ya Bwana Michael John Gwimile ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bi Swema Hamud Juma amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya Chemba kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Bwana Hassan Juma Mnyika amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilolo kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chemba. Bwana William Matthew Makufwe amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Makete kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua. Bwana Jerry Damion Mwaga amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya Kaliua kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Makete. Bwana Kastori Msigala amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Iringa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ikungi, pamoja na Bwana Justice Laurent Kijazi amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya Ikungi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Iringa, pamoja na mwenyekiti wa bodi. Huyu ni Yokibeth Festo Myumbilwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya jiolojia ya utafiti wa madini Tanzania GST kuchukua nafasi ya Profesa Justian Rezula Ikingura ambaye amemaliza muda wake. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu Sharifa B Nyanga. Kwa updates mbalimbali tafadhali usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa.